Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea kuzungumzia kipindi chetu cha tumjue Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mada iliyobeba unwani umuhimu na ulazimu wa kumsoma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuisoma tarehe yake na historia yake. Tumezungumzia kwamba kuna mambo yalifanyika, Mtume hakuyafanya, lakini Mtume alijua kumefanyika kitu fulani, ima akalizungumzia au akalinyamazia, lazima kuwa kuna hukumu fulani, ni kwamba lafaa au halifai. Hadithi iliyokuwa kwenye Bukhari an Ummil Ala. Ummil Ala huyu ni mmoja katika wanawake walombai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aelezea Ummul Ala kwamba yeye tara lana Uthman bin Mad'un fi sukna hina iqtara'at al-ansar ala sukna al-muhajirin fashtaka famaradnahu hatta tuwfiya thumma ja'alnahu fi athwabihi, kwamba huyo Uthman bin Mad'un aliwahi kuanguka akawa mgonjwa siku ambao kwamba walikuwa maanswari wakipiga kura juu la ukaaji wa muhajirina. Huyu Uthman bin Mad'un akawa mgonjwa mpaka akauguzwa mpaka alipofariki. Alipofariki asema tukamjalia katika zile zile nguo zake. Mtume akaja sallallahu alaihi wasallam, faqultu rahmatullahi alayka aba saibi fashahadati alayka laqad akramaka Allah. Qala wama yudrik? Qultu la adri wallah. Qala amma huwa faqad jaahu alyaqinu inni la arju lahu alkhaira min Allah wallahi ma adri wa ana rasulullah ma yaf'alu bi wala bikum. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia aliambiwa rahmatullahi alayka ya Aba Saib fashahadati alayka, nashuhudilia juu yako wewe, laqad akramaka Allah, Mungu amekukirimu amekupa kifo kizuri. Qala, akasema wama yudrika, umejuaje kama amekufa kifo kizuri? Qultu la adri wallah. Qala amma huwa, Mtume swalla sallam akasema ama yeye faqad jaahu alyaqin, imemjia yeye kifo. Inni la arju lahu alkhaira min Allah, mimi natarajia khairi tu kwa Mungu, namtarajia Mungu ampe mazuri. Wallahi ma adri wa ana rasulullah, mi sijui na mimi ni mtume. Ma yafalu bi wala bikum, Mungu atanifanyia nini mimi wala atawafanyia nini nyinyi. Qalat Ummul Ala akasema fa wallahi, naapa la uzaki ahadan ba'dahu, mimi sasa sitosema fulani peponi huyu, fulani huyu amekufa kifo kizuri huyu. Qalat, akasema waraaitu li Uthmana fi an-nawm, akamuota Uthman ainan tajiri, yuko kwenye mto wa Uthman, akamuona Uthman yuko kwenye mto peponi, yani fajitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fadhakartu dhalika faqala dhalika amaluhu yajri lahu, hayo ndio matendo yake yanapita, yani analipwa. Hapa twapata katika hii hadithi kwamba maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anapolisema ni hukumu, na kitu anachokikubali. Alikuja akamkuta yule amekufa ameachwa na nguo zake, Mtume hakuambia kitu, yaonesha kwamba hii pia kuna hukumu ndani yake. Kwa hiyo kule kukubali na kule kusema na kule kufanya, hizi zote ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa vipi tutaweza kuyajua matendo yake?
Vipi tutajua maneno yake? Vipi tutajua ikrari zake, mambo yaliyofanywa yeye hakuyafanya lakini akayakubali? Vipi tutajua sifa zake? Haya yote mkusanyiko huitwa ni sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini suala, hukumu za kisharia, je, ni sunna kuyajua haya au ni lazima? Je, kuyasikiliza haya ni sunna au ni lazima? Jawabu tutakwambia maarifatu sunnatu nabii fardhu aini, kujua sunna za Bwana Mtume ni faradhi aini, na hatuwezi kujua sunna za Bwana Mtume mpaka tumjue Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunapozungumza kwamba kumjua Bwana Mtume na kujua sunna zake na kujua matendo yake na kujua maneno yake ni lazima, kuna maana gani? Kuna maana kwamba yule ambaye kwamba atamsoma Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yule ambaye kwamba atasoma maneno yake yalikuwa maneno gani, yule ambaye kwamba atasoma matendo yake yalikuwa ni matendo gani, yule ambaye kwamba atasoma makubalio yake yalikuwa alikikubali mambo gani yeye hakuyafanya, yule ambaye kwamba atajua Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na sifa gani, Mtume tarehe yake ilikuwa vipi, yuwapata thawabu. Na yule ambaye kwamba hatoyajua hayo yuwapata madhambi. Na hakuna jambo la faradhi ila utalipata lina dalili ya msingi ndani ya Qur'ani. Je, kuna dalili gani ambayo kwamba waweza kutuelezea kuwa kujua sunna za Mtume na kumjua Mtume ni lazima? Kwanza nataka nielezee ijulikane, ukisikia kitu ni lazima huwa kimegawanyika moja katika aina mbili. Alfardhu fardhani, faradhi ni aina mbili. Kuna fardhu ainin, fardhu ainin wa fardhu kifayatin. Kuna faradhi ambayo kwamba ni ya lazima kwa kila mtu kuifanya, haiwezekani akiifanya fulani tosha. Mume wangu ameshaswali tosha. Mume wako ameswali na wewe uswali, babako ameswali na wewe swali, mama ameswali na wewe swali. Hii yaitwa fardhu aini, faradhi ya lazima kwa kila mtu. Alafu kuna faradhi inaitwa fardhu kifaya, faradhi ya kutoshelezana. Na hakuna taarifa nzuri ya kuelezea fardhu kifaya kama taarifa iliyoko kwenye kitabu cha Zubada aliyosema, kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala. Ni kila jambo ambalo kwamba katika sharia ni muhimu lipatikane, lakini haina, si muhimu ni nani alofanya, muhimu limefanyika. Mathalan, ni lazima, hatuwezi kuswali swala ya Ijumaa bila kuhutubiwa hutuba mbili. Hutuba mbili ni lazima, lakini ni lazima kwa nani? Yoyote muhimu. Swala ya maiti ni lazima, Muislamu akifariki, amekufa na yeye ni Muislamu, ni lazima aoshwe. Kule kumuosha ni lazima, lakini ameoshwa na nani? Si muhimu. Muhimu ameoshwa. Kumkafini ni lazima, lakini ni lazima nani amkafini? Muhimu akafiniwe. Watoto wake ni watu wa kando wamekodishwa, muhimu akafiniwe. Kumswalia ni lazima aswaliwe. Ameswaliwa na nani? Hata mtu mmoja akishakuswalia watu wote hawana madhambi. Alomswalia ni nani? Ni mweupe, ni mweusi, ni mrefu, muhimu amemswalia swala ambayo kwamba yajulikana hii ya maiti, khalas tosha. Kuzikwa maiti ni lazima kwa Waislamu wote, lakini ni lazima ya kutoshelezana. Lau mtu mmoja akamtukua akaenda akamzika, tosha. Hakuna cha umuhimu alomzika alikuwa ni nani, muhimu alizikwa. Hii ndio yaitwa fardhu kifaya. Lakini fardhu ainin ni kama faradhi ya kufunga mwezi wa Ramadhani, ni lazima kwa kila mtu afunge. Hakuna wakifunga hawa tosha kwetu sisi. Kwa hiyo tunaposema kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fardhu aini, ni kwamba kila Muislamu ni jukumu lake amsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nitakuja kupa dalili ya naposema kwamba ni faradhi. Nikikupa tena mfano wa fardhu kifaya, mathalan Kuspecialize katika fani yoyote, kuijua ile fani ni faradhi kwetu sote. Lazima kwetu sisi kuwe kuna lazima tuwe twajua mathalan hizi ibada. Yuko ambaye kwamba ajua namna ya kuswali ili afundishe wengine, ajua namna ya kufunga afundishe wengine, namna ya kuhiji afundishe wengine. Lakini sasa kuspecialize katika fani fulani, si lazima watu wote wawe specialize. Yatosha tukiwa tuna wanazuoni mathalan watano wanajua elimu ya mirathi. Yatosha kuna walimu watano wanajua elimu ya kutafsiri Qur'ani. Yatosha, si lazima watu wote wanajua kufasiri Qur'ani. Si lazima watu wote wanajua kufasiri hadithi. Yatosha kukiwa kuna wengine wataweza kuwafasiria wengine. Yatosha kwamba kuna mathalan specialize ya fani maalumu. Mathalan kujua kusoma Qur'ani ni lazima kwa kila Muislamu, lakini kujua zile ahkami za tajwidi, kuna idhari, kuna ikhfai, kuna iqlabu, yatosha kukiwa kuna watu watano waijua fani kama hini, wao watawafundisha wengine. Lakini kuisoma Qur'ani kwa sawa sawa ni lazima kwa kila Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani, warattilil Qur'ana tartila. Aya nyingine akatwambia alladhina yatlaunahu haqqa tilawatihi, wanaisoma haki ya kuisoma, ni lazima tuisome kwa namna itakiwavyo. Lakini kubobea katika fani ya tajwidi, kujua hini ni iqlabi, kujua hini ni maddu tabii, hini ni maddu lazim, hini ni kujua hini hukumu yake ni kadhaa, hini si lazima watu wote waijua. Lau watu fulani watakuwa waijua yatosha. Kwa hiyo kujua zile matendo ya Bwana Mtume, maneno ya Bwana Mtume, makubalio ya Bwana Mtume swalla sallam, sera yake, tarehe yake, sifa zake ni lazima. Je, Sheikh, kuna dalili yoyote ya kuonesha kwamba kumsoma Mtume, kumjua Mtume, kuisoma sera ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima? Naam, iko dalili. Je, dalili yenyewe ni kutokamana na nini? Qur'ani. Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia wa'lamu, juani. Hawezi mtu kukwambia jueni ila maana kwamba huwezi kukijua kitu ila kwa kukisoma, na kukisoma ni njia nyingi. Kuna kukisoma we mwenyewe kiwa wajua kusoma, au kuhudhuria kisomo kwa anayesoma. Wewe wajua kumsoma Mtume, msome. Hujui, lazima uhudhurie sehemu anaosomeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Suratul Hujurati aya 7, wa'lamu anna fikum rasulallah, mujue kwamba kwenu kuna mtume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia wa'lamu, inamaanisha huyu anayewalingania nyinyi kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu anayewalingania nyinyi kufanya mema, huyu anayewaita nyinyi kuacha mabaya, mjueni. Nikuulize, wakati mtu akikwambia hadha Rasulullah, huyu ni mtume, je, imetosha kuwa wewe wamjua? Umemjua? Mimi nikakwambia huyu ni fulani, huyu ni Dr. Mbarak, je, ndo maana ushamjua? La, umejua tu kwamba Rasulullah, lakini ana sifa gani? Amezaliwa lini? Matendo yake ni aina gani? La, hii yatosha. Hii si elimu, hii ni ishara tu kukuonesha. Na kuna tofauti baina kufuata na kujua. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokutwambia jueni nyinyi muna mtumi, haitoshi kusema mimi najua uko mtume. Wamjua vipi huyu mtume? Anajua tu kuna mtume. Jina lake walijua, nasaba yake upande wa babake, nasaba yake upande wa mamake, amezaliwa lini, ameishi miaka mingapi, kuna matendo yake yalikuwa ni aina gani, mazungumzo yake yalikuwa ni aina gani, mambo gani alikuwa hayakubali, mambo gani alikuwa hayakataa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapotwambia wa'lamu anna fikum, juani Yuko kwenu nyinyi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dalili moja ya kutuonesha kwamba twatakiwa tumsome. Usiwe mbali na TV yako, nije nikuoneshe, nikukamilishie dalili gani ambazo kwamba zimethibiti za kutuonesha twatakiwa sisi tumjue mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.